Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtanisamehe bure kwa sababu sauti yangu watu najua watu wa giza hawapendi mimi nitoboe siri zao. Wachawi hawapendi niwaseme. Mapepo hawapendi niwakemee. Mizimu haipendi niikemee. Lakini mimi nitaendelea kuwakemea, nitaendelea kuwafundisha na kuwaonya na kuwaelekeza. Kwa siku ya leo nataka niwashauri sana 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 watu wanaosema ya kwamba Biblia hizi tunazotumia eti zimeandikwa na Mungu. Biblia haijaandikwa na Mungu aliye juu mbinguni. Biblia imeandikwa na watu. Na watu walioandika Biblia sio eti watu walioandika Biblia wote walizungumza na Mungu aliye juu mbinguni. Hapana. Kuna waliozungumza na Mungu aliye juu mbinguni, waliopatiwa maono na Mungu aliye juu mbinguni, na kuna wengine wamezungumza na mkuu wa ulimwengu wa giza, wakapatiwa maono na ulimwengu wa giza. Ndio maana Biblia inawachanganya watu wengi sana. Ndio maana Biblia wengi wanaisoma hawaielewi. Lakini sisi tuliobarikiwa na Mungu aliye juu mbinguni, tuliopatiwa macho ya kuona na akili za kuelewa na masikio ya kusikia, tunajua ya kwamba huyu aliandika hivi, alitumiwa na Mungu aliye juu mbinguni, huyu alitumiwa na mkuu wa ulimwengu wa giza. Sasa walikaa kikao, walivyokaa kikao wakajadiliana. Unaona, kama vile watu wanakaa wanaangalia maoni ya kila mtu, wakachukua maoni ya kila mtu wakajadiliana. Ndio maana kuna vitu vingi hawajaweka ndani ya Biblia, walivitoa. Kwa mfano kitabu cha Enoki, kitabu cha Enoki walikitoa kwa sababu kuna siri nyingi zilifanyika, wangekiweka watu wengi wangejua. Unaona, sasa kuna mambo mengi hawajaweka ndani ya Biblia. Sasa ngoja ni washauri watazamaji mnaonitazama, mtu asikuambie ya kwamba uokovu ni kusoma Biblia, uokovu ni kutembea na Biblia, uokovu ni kusimama madhabahuni, uokovu ni kuwa na makanisa. Hapana. Kuokolewa, uokovu ni kuokolewa, kuachana mabaya, kuachana na dhambi. Unaona? Tunajua ya kwamba hata wewe unajua kusoma na wewe hujui kusoma. Mtu yote akizaliwa anajua ya kwamba au anaambiwa ya kwamba tenda mema. Jambo la kwanza nataka ufuate, usikilie roho yako. Usikilize roho yako ikikuongoza kwa vitu vizuri vinavyompendeza Mungu, uvifanye. Na roho inayekuongoza wewe mwenyewe uijaribu. Uijaribu, unisikize vizuri. Uijaribu roho yako. Ukiona roho yako inapenda vitu vyenyewe vya kujiweka wewe mwenyewe, vya kupenda nafsi yako wewe mwenyewe, roho yako ikutumi kusaidia watu wengine, kupenda watu wengine, kujali watu wengine, hiyo roho uikemee. Jambo lingine, ujitende na dhambi, ufanye mema. Huo ndio uokovu wa kutenda mema, wa kumshuhudia Mungu aliye juu mbinguni. Uokovu sio kusoma Biblia. Biblia sio silaha hii. Biblia hii ingekuwa silaha, ingekuwa imetoka mbinguni, imedondokea chini, wachawi hawangetumia Biblia. Waganga wa kienyeji hawangetumia Biblia. Wa Freemason hawangetumia Biblia. Sasa wewe usijiwekea kwamba Biblia unao, unatembea nayo, unavimba nayo ya kwamba unavimba na silaha. Hapana. Hapana. Yesu Kristo aliye juu mbinguni, ukimwamini, ukimfuata, ataagiza jeshi la kukupigania wewe, lakini sio Biblia. Ukimwamini Mungu aliye juu mbinguni, ataachia wa malaika, ataachia jeshi kutoka mbinguni lije kukulinda, lije kupigania. Kitu kikubwa, usitende dhambi, ukemee dhambi, utende mema, upende binadamu, uwasaidie, uwaonye, uwaelekeze. Huo ndio uokovu. Uokovu ni ya kwamba kujitenga na dhambi, kufanya mema yanayompendeza Mungu aliye juu mbinguni. Sio kuvimba vimba, unavimba vimba na masuti, unavimba vimba na mabibilia mengi, watu wakuone ule ni msomi. Kuna waliosoma wengi lakini hawana akili. Sasa wewe kuanzia leo usivimbe vimba kwa Biblia eti Biblia ni silaha yako. Hapana. Biblia ni kitabu kilichoandikwa ili tujue mema na mabaya. Halafu yale mema tuyatende, yale mabaya tuyakemee. Huu ndio ukweli Mungu aliyonionyesha na aliyenifundisha na aliyonielekeza. Kwa mtu yoyote amenisikiliza, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.